Labda kwa hivi, unajua kuna muda wewe unaweza kuwa na mtu, alafu wewe huyo mtu kuwa naye katika maisha yako, wewe ukajivunia kuwa na huyo mtu, tena ukajivunia ukatangaza pembezoni kwa watu, ukawapa sifa za huyo mtu watu, ukamsifia bwana fulani, bwana, yaani mimi nikiishi naye naona safi kwa sababu tunaendana, tunafanana, yaani kila kitu ambacho ninafanya mimi anafanya hivyo. Wewe ukamwaga sifa nyingi sana, lakini wewe wakati umemaliza kumwaga sifa, huyo huyo mwenzako akitoka anasema naishi naye tu, naishi naye tu kwa sababu sijui nitafanyaje, sina mtu wa kuishi naye, na at least ananisaidia saidia, nikitaka pesa ya kutumia napata. Lakini kama isingekuwa hivyo singeishi naye, kwa sababu mimi na yeye hadhi zetu ni tofauti, mimi na yeye ni vitu viwili tofauti. Hiyo ndio tofauti ya maisha ya binadamu. Yaani wakati wewe unajivunia kuwa na mtu, yule mtu hajivunii kuwa na wewe. Anahisi kuumia ndani ya moyo wake kuwa na wewe. Sasa fanya hivi, wakati wewe unaishi na mtu na ukajua wewe ni sahihi kwenye maisha yako, acha kwenye moyo wako, usitoe mbele za watu, kwa sababu hata ukitoa mbele za watu, wewe ukajua ni kweli uko hivyo, wewe umeridhika hivyo, wewe ukatoa mbele za watu, alafu mwenzako akaja akabadilisha stori yako. Sasa ni vyema kama ni hivyo ubaki nayo moyoni mwako, ili siku ikifika mwenzako anabadilisha stori yako, hakuna mtu anajua wewe ulikuwa uko vipi. Lakini kama mtu alijua wewe uko vipi, alafu ikitokea misukosuko kama hiyo, yaani wewe utadhalilika na kuonekana chenjeu, utaonekana chisi, utaonekana huna akili, mpumbavu. Hivyo vitu mimi nilikuwa sivijui, lakini sasa nimeanza kuvipata na kujua kumbe unapoishi na mtu usijivunie huyo mtu mbele za watu, jivunie huyo mtu ndani ya moyo wako, kwa sababu huyo mtu unayejivunia mbele za watu muda wote anaweza kubadilika akaumiza moyo wako. Sasa wakati mtu huyo anabadilika kuumiza moyo wako, wewe tayari umeshatangaza kwa watu, ukasema mimi naishi mna watu, nasema wewe una mke? Hamna, mimi na mke.